Kinondoni nzima usafi kila Jumamosi utakuwa unaendelea kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 2:30. Kwa hiyo mtu asifungue biashara yake, wahi mapema, fanya usafi kama ni kwako, fanya usafi eneo lako la biashara, 2:30 endelea na shughuli zako kama kawaida. Hili itakuwa ni kazi endelevu, usafi endelevu. Tumeshaainisha pia maeneo yale yanaitwa smart area. Kwa mfano tu kutoka pale Magomeni kwenda mpaka Moroko, Moroko mpaka Mwenge, na barabara zote za huko Oyster Bay, sijui Masaki, zote hizo ni smart area. Tunaziunganisha na package yetu ya utalii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu na mkuu wa mkoa anatusimamia kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kinondoni katika package za kiutalii, na tumeanza kufufua fukwe zetu sasa. Tumeanza na Coco Beach, na tutakuwa na tamasha kubwa sana kwenye eneo hili tarehe 3 mwezi ujao wa 10, inaitwa Dar Sunset Carnival, itafanyika hapa. Wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa wakisimamia watendaji wa kata katika vile mkutano mkuu wao wa mtaa, wahakikishe kwamba kama kuna eneo hatuwazuii watu kufungua maeneo ya baa, haizuiliwi. Utapata leseni yako, utafanya biashara yako kama kawaida na utafungua kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini kuna maeneo yale ambayo tayari wana viwango vyao, hawapendi makelele sana. Kwa mfano Masaki, kuna mabalozi kule, kuna viongozi wakubwa kule, Oysterbay hivyo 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 hivyo. Sasa maeneo kama haya hawazuii kufungua, lakini lazima kuwe na soundproof kutokana na maelekezo ya watu wetu wa mambo ya biashara. Kwa hiyo watendaji wa mtaa, watendaji wa kata na maafisa tarafa na afisa biashara na MT walisimamie hili, na kila mtaa mkae mkubaliane kwamba kama mtu anafungua sehemu ya starehe huku eneo letu lazima aweke soundproof, kwa sababu zita kelele eneo hili. Kwani maeneo gani yatakuwa ni open space, open kwa ajili ya kupiga muziki uwe open, na maeneo gani lazima kuwe kuna soundproof ili kutokuwasumbua watu wengine ambao wanakuwa hawaendi kwenye maeneo hayo. Sasa haya ni maelekezo ya kwangu, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana, watu wanalalamika kelele hapa, kelele hapa, kelele hapa. Kwa ninyi wenyewe muhudhurie kwenye vikao vyenu vya kikatiba vya mtaa, na mtu asifungue kabla nyinyi hamjakubaliana pale mtaani, kwa sababu mwongozo tayari umeshakuja ili kuweza kucontrol yote haya. Sasa hii ya kelele na hili la usafi, hii ni ajenda endelevu, na sasa natoa maelekezo kwa idara yetu ya usafi kuanzia sasa kuondoa vichaka vile vyote ambavyo sio vya msingi, kubakiza tule uoto wa asili unaohitajika kwa ajili ya kulinda fukwe, lakini yale ule uchafu mwingine wote hapana. Miba hii ibaki, kwa sababu nimeambia ni uoto wa asili, miti ibaki, lakini ule vichaka vichaka vyote tuviondoe ili mtu awe asikie vizuri kuja kutembelea Oyster Bay Beach. Kwa mfano leo katika usafi tumekutana na sindano kama hizi. Unaweza kuona hizi sindano hizi. Sasa sindano kama hizi. Sasa hizi sindano zinaashiria kwamba kuna vijana tu ambao wanazitumia, tunawaza, sababu hapa sio hospitali, sio zahanati wala sio kituo cha afya, kwamba hii imefika fika vipi huku, na tumezigundua kwenye vichaka ambavyo viko hapa Oyster Bay, eneo la vichaka baadhi. Ndio maana nimesema kwamba tuondoe vichaka hivyo. Na sasa kamati ya usalama kama mwenyekiti nimeelekeza mausidi wangu wote ambao wako wilaya yetu Kinondoni, hasa eneo hili la Kinondoni, kwamba kupita sasa huku kuondoa katikati ya vichaka, kuna vijumba vile vidogo vidogo vile ambavyo wanakaa watu wanafanya makazi ya kwao, lakini wanachofanya ndio hii tunaiona, na huu ndio ushahidi pekee tunaona hapa kwamba inawezekana wanatumia kujidunga madawa ya kulevya, na kama wako hivyo watakuwa ni hatari kwa ajili ya watoto wetu, hatari kwa ajili ya afya zao, hatari kwa ajili ya watu wetu ambao wanakuja maeneo haya. Tunasafisha kuondoa hili na kuondoa hivyo vimakazi vidogo vidogo.
Usafi wilaya nzima, kazi inaendelea usafi, sio kwamba ni kitu cha moja kwa moja, ila tumekuja hapa tu leo kama wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya uzinduzi wa tarehe 3 wa Dar Carnival Sunset.
Tumeunda kikosi maalum hapa cha Coco Beach, moja cha usafishaji na ulinzi wa hapa, kwa sababu kumekuwa kukionekana kwamba unakuta vijana wengi wanajenga vibanda, wakati mwingine wageni wanashindwa kunani, unakuta wanachafua mazingira mpaka wakati mwingine vinyesi nini, hivyo vyote tumepiga marufuku. Na huku tunakoenda tutajenga na choo kingine upande wa pale, ili kuhakikisha kunakuwa na uwiano wa kwamba sehemu ya bichi sasa inakuwa ni sehemu safi na ambayo inaweza kuendelea. Na hii sio Coco Beach peke yake. Kwa maelezo yaliyotolewa umesikia Coco Beach ni kama uzinduzi, lakini tunaenda beach nyingine, beach za Msasani, beach za Kawe mpaka beach za Mbweni. Tunaanza utaratibu wa kusafisha fukwe zetu.
Maeneo ya vichaka yanaleta usumbufu, na hasa mtu ambaye wa kawaida unataka kuja unapata hofu. Kuna hofu kubwa sana kwa sababu wahuni vibaka wanaweza wakawa wamejibanza humu. Ninachoona cha maana si tu kufyeka hivi vichaka, lakini kutengeneza bustani. Hivi sasa hivi manispaa ingejikita ku beautify, kupendezesha eneo hili.
Kwa kupanda minazi kama tunavyoiona, kwa kupanda maua, kwa kupanda miti, lakini sio kuwa na vichaka vipori kama hivi.